Assalamu alaikum watazamaji wetu wapenzi, popote pale mlipo, ndani ya Zanzibar, nje ya Zanzibar na ulimwengu kwa jumla. Karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu kutoka YouTube, kutoka hospitali ya Rahma iliyopo Kilimani, Zanzibar. Kama kawaida, tunawaletea madaktari mbalimbali ambao watawaletea mafunzo kulingana na afya zetu, namna gani tutajikinga, namna gani tutajitibu na matatizo mengi ambayo yanatukumba. Tumeamua katika hospitali yetu hii kuwapatia mfululizo wa vipindi mbalimbali ambavyo vinatoa mafundisho na faida nyingi zinapatikana. Mimi jina langu Ali Habib Sultan Mazrui, ambaye ni mmoja katika wasimamizi wa hospitali hii. Leo hii nina furaha kuwakaribisha au kumkaribisha Dr. Bingwa ambaye anahusiana na maradhi yanaitwa kwa Kiswahili tezi dume au prostate kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo mengi yatakuja kutoka kwake. Dr. Mpelumbe atajieleza yeye mwenyewe kwa urefu, ambaye ni urologist. Tuna furaha kuwa naye na tumekuwa naye kwa muda sasa katika hospitali yetu hii, na wagonjwa wengi wamefaidika kulingana na matibabu yake. Kwa hivyo karibuni sana tumsikilize daktari wetu Dr. Mpelumbe.
Asante sana ndugu Ali. Mimi naitwa Dr. Frank Paul Mpelumbe, ni mtaalamu wa njia za mkojo, figo pamoja na maumbile yote ya kiume. Kwa taaluma naitwa urologist. Kwa kuanzia tu ni kwamba tezi dume ni kiungo ambacho kiko kwa wanaume tu, ambacho kila mwanamume anazaliwa nayo, na kazi yake maalumu ni kwamba unapofika katika umri wa kukua, kazi yake inasaidia kutoa yale majimaji ya mbegu kwa ajili ya kuweza kuzalisha, na hiyo ni miaka 15 na kwenda. Hiyo kiungo kipo kati ya kibofu na njia ya mkojo. Pia kipo katikati ya njia zinazopita mifereji ya kutoa mbegu za kiume kutoka kwenye kokwa hapo chini. Kwa hiyo unapofika umri wa miaka kuanzia 40, hiki kiungo huwa kina tendency ya kukua na kuwa kikubwa kiasi kwamba kinaanza kufika miaka 50 kinaanza kuwa kubwa na kinaziba njia ya mkojo. Kukua kwa hiki kiungo kunategemea na factor nyingi. Moja inaweza kuwa kutokana na urithi kutoka family kwa ndugu zake, na nyingine inaweza kuwa inatokana tu kwamba kuna kudevelop kitu kinachoitwa cancer au saratani. Kwa hiyo tendency ipo ni kwamba saratani ya kibofu au saratani ya tezi dume ni kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda mbele ndio percentage ya ule ugonjwa unavyozidi. Ukiwa na miaka 50, probability au chance ya wewe kuumwa ugonjwa ni 50%. Kadri miaka inavyozienda, ukienda miaka 60 inakuwa 60%, ukienda miaka 70 70%, ukienda miaka 80 80%, ukienda miaka 90 90% ya wewe kuugua huo ugonjwa ndio inayokuwa kubwa pale. Kwa hiyo basi, kama nilivyotoa hiyo takwimu na unavyoona kwamba kadri unavyozidi kupanda ndio muda ambao ule ugonjwa hasa wa saratani ya hiyo tezi dume ndio unavyozidi kuwa kubwa. Inashauriwa sana sana ukifika miaka 45, kuanzia 45 na kwenda angalau mpaka unafika miaka 50, kila mwaka huo unacheki tezi dume. Ukifika miaka 50 na kuendelea, huo unacheki kila baada ya miezi 6. Ukifika miaka 60 at least kila baada ya miezi 3 au 4 huo unacheki kama hujapata tatizo ambalo nitakuja kukuelezea. Ukifika miaka 70 hivyo hivyo, kila baada ya miezi 3 huo unacheki hata kama hujasikia chochote. Nini dalili ya tezi dume? Kama nilivyosema, unaanza katika miaka 45 na kuelekea mbele na kwenda mbele. Kadri muda uzidi kwenda ndio hiyo hiyo na chance inakuwa kubwa. Unapata dalili ya kwanza kabisa, inakuwa kwenye mkojo. Mkojo ambao kawaida unatakiwa usibakishe mkojo kwenye kibofu chako, unaanza kuleta shida, unabaki mkojo kwenye kibofu, unaamka mara nyingi, unakuwa na muda frequency ile kutoka inakuwa kubwa, Na kwa watu wazima hata nguvu za kiume zinaanza kupungua, na mkojo huo huo unakufanya usiku uamke mara nyingi, na wakati mwingine unakuwa kwamba hata unaweza ukatoka bila wewe mwenyewe kujifahamu kwa namna moja au nyingine. Na zile, kwa mfano, unaenda chooni msalani, unataka kwenda kukojoa, lakini unashindwa kuhold. Ukifika kama mtu yuko kwenye msalani, wewe huku mkojo utashindwa kuvumilia, utakumwagika. Sasa na wale kama wanaopanda mabasi yale, kama amekuja kibofu kimejaa, anapata shida sana kwenye barabara na kumwambia kondakta asimamishe basi wewe. Kwa hiyo hizo ni dalili za mkojo za awali ambazo zinapatikana. Baadaye inakuja katika zile dalili inakuwa kubwa zaidi, utakuja kwamba kibofu unaziba kabisa, unashindwa kukojoa. Wakati mwingine unakojoa damu. Ukiona hiyo sasa, hapo sasa ndio inakutoa haraka haraka uende. Lakini kama umeicheki na ukaona kwamba kuna nini, then utaanza mara moja matibabu yake. Katika kipindi hiki ambacho kucheki, unacheki wapi? Mara nyingi huwa tunacheki kwa kutumia kwenye damu, unaangalia jinsi damu yako na kitu kinaitwa PSA kama kutakuwa na kansa, unaangalia vile kama kibofu cha mkojo kimeathirika. Kadri mkojo unavyozidi kukaa mle ndani ya kibofu, ule kibofu kitafika muda kwamba kitashindwa, figo itashindwa kutoa mkojo, sababu kila ikiingia matone ya mkojo kwenye kibofu inakuta kuna mkojo wa jana, wa juzi, wa juzi kati. Kwa hiyo baadaye inakuja kwamba figo zina fail. Hiyo ndio dalili ya mwisho. Figo zikifeli, ina maana zikifeli figo, ina maana ni kifo, figo zote mbili. Kwa hiyo hizo ndio athari kubwa kwamba unaweza kupata hiyo shida ya kifo mara moja, unaweza kupata shida nyingine ambayo ni kansa. Kwa hiyo katika vipimo vyetu tunachoangalia, zamani ilikuwa kipimo kilikuwa kinatumiwa kwa kuweka kidole kwa kwenye kidole kwa kupitia njia ya haja kubwa. Lakini sasa hivi bahati nzuri tumefuata kifaa kinaitwa ultrasound. Ile ultrasound mara moja inaweza kuona dalili ile, na wewe kama ukiona una dalili zile za kama nilivyozielezea mwanzoni, basi unashauriwa uende sana kwa daktari haraka ili akafanya vipimo ziada ya ziada ambavyo vitaweza ku rule out kama kuna saratani au ataona ni kama kawaida, basi atakupa dawa. Hizi dawa ambazo zinatolewa ambazo kama hakuna saratani, mara nyingi watu wanafikiri labda zinapunguza size ile ya prostate ambayo imekuwa. Hapana, kinachofanyika ni kwamba zile dawa zinatoa ile zina relax ile prostate ili kwamba mkojo utoke. Na mkojo ukitoka hautakiwi ukae kwenye, ukitoka then ile relaxation ndio inafanya wewe ukojoe vizuri na unapata ule uafueni wa kukojoa. Kama ile ulikuwa unaenda mara nyingi inapungua, kama ulikuwa unaamka mara tatu mara nne usiku inakuja mara moja. Basi hizo zote ni dalili ambazo zinakupaswa kufika na kuona yule. Ikifika kama tatizo limekuwa kubwa, kwamba umeziba kabisa au kwamba inamsumbua mgonjwa kwamba kile ya kuamka na nini, kufanya operation. Na sasa hivi tunafanya operation moja ambayo tunatoa lile, hatutoi ile prostate yote, kama tunatoa ile sehemu ambayo imevimba. Kwa hiyo inatolewa ile kwa kupitia njia ya kawaida, yani kwa kupita njia ya mkojo ambayo ni afadhali zaidi kuliko kuja kufungua kwa juu, kupasua kwa juu. Mgonjwa anaondoka bila jeraha lolote, na baada ya siku mbili tatu tu anakuwa ameshaondoka hospitalini. Hiyo ni njia mojawapo. Kuna njia nyingine za operation ambazo naweza nikazieleza. Sijui kuna swali lolote?
Asante sana kwanza dokta, tunakushukuru sana mimi binafsi na bila shaka watazamaji wetu wote watafaidika kwa mafundisho haya ambayo wengi hatuyajui na wengi hawayajui, na tutafaidika. Na katika vipindi vijavyo tunatarajia utueleze mengi, lakini kwa leo nitakuuliza tu, kuna njia yoyote ya mgonjwa kuweza kuchukua hadhari labda kama kinga ili hili jambo lisimfike, au kimaumbile kama vile ulivyoeleza hakuna njia, kila mtu bila shaka litamfika, au mwanamume yoyote lazima litamfika?
Hapana.
Naomba utueleze hapo kwa leo.
Labda niseme asante kwa swali lako. Labda niseme tu kwa sababu kwamba kila mwanamume ana hicho Kiungo kipo kwa kila mwanamke na matumizi yake kama nilivyosema kwamba yanatumika hasa wakati wa unapokuwa umebalee na ina contribute kwenye mbegu za kiume ambazo zinatoka kwenye kokwa na zinachanganya na ile ambayo inakuwa yale majimaji.
Ndiyo.
Sasa yale majimaji yanatoka kwenye hicho kiungo. Kwa hiyo kila mtu anacho. Sasa unapofika ule umri mkubwa, kinga yake labda ya kuelezea ni hiyo ambayo zile zinapoanza kutoka zile dalili. Zile dalili za kuanza kubana mkojo, za kuamka upesi usiku, za kutoka mkojo, hizi ndio ambazo inabidi uendelee kuzicheki tangu unavyo uko na miaka 45. Kadri utavyozidi kwenda, and then umri ukifika unapewa dawa, au kukiwa na dalili yote unapewa dawa. Ndio maana nikasema kuanzia miaka 45 au 48 unacheki mara moja kwa mwaka. Kuanzia miaka 50 unacheki mara mbili kwa hizo. Hapo katikati, hiyo ndio peke yake dalili ya kuepuka. Unaweza ukacheki hapo ukaona Mungu akakusaidia, ukaona hamna chochote, basi unaendelea kukaa maisha mpaka miaka ambayo utakayoendelea.
Asante sana. Watazamaji wetu wapenzi, kwa leo tunaomba tukomee hapa, tusiwachoshe, lakini hili zoezi na haya mafundisho yataendelea kutoka kwa dokta wetu bingwa Dr. Mpelumbe, na kila mtu atapata faida nyingi sana kama tunavyofaidika. Bila shaka usiondoke na uendelee kusubscribe channel yetu ya Al Rahma na utafaidika na mafundisho mengi mbali ya haya. Kwa leo tunasema asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.